Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa.
Wapenzi watazamaji, habari za jioni tena kwa wakati huu mwingine ambapo Mungu ameruhusu tuwe hai na tuwe na afya njema tunapoendelea kujifunza Agano la Milele au upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele. Karibuni sana katika somo la 49b linalosema upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya tatu. Ni sehemu ya tatu ile ile. Tulikuwa na somo la 49a ambalo lilikuwa linasema hivyo hivyo upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya tatu. Na bado hii ni somo la 49b linalosema upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya tatu ile ile. Kwa hiyo bado ni muendelezo wa somo lile lile la upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu mtazamaji kutoka pembe yoyote ya ulimwengu. Wale ndugu zetu walioko Tanzania hapa, walioko Kenya, walioko Uganda na walioko nje mbali huko Marekani, tunawakaribisha kwa wasaa huu tena mwingine ambapo tunaendelea kuchimba na kuchunguza mambo haya makuu. Basi uko nami muinjilisti Kadebuye, lakini pia leo tupo na Profesa Paul au mchungaji Paulo ambaye tutakuwa naye katika somo hili akituongoza kujifunza mambo makuu katika upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele. Ninachosema, endelea kuwa mtulivu, kwani siku hizi za mwisho tunatakiwa kuwa na hekima sana katika kuchambua ni ipi iliyo kweli na ni ipi iliyo bandia. Maana kuna mambo mengi sana ambayo yanaonekana kana kwamba ni kweli, lakini utakapotuliza akili kwa uongozi wa Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu utagundua ipi ni kweli na ipi sio kweli. Basi bila kupoteza wakati, nichukue nafasi hii kumkaribisha Mchungaji Paulo aweze kuwasalimia ndugu zetu watazamaji popote mlipo, na baada ya hapo tutakwenda kwa maombi, na baada ya maombi tutaenda moja kwa moja katika somo zuri ambalo litaendelea kutusogeza karibu na msalaba wa Calvary na kutusogeza karibu na wokovu. Tuone makubaliano ambayo Baba na Mwana waliyafanya, agano la milele katika kumkomboa mwanadamu. Mchungaji Paulo, habari za wakati huu tena?
Ni njema.
Karibu sana katika kipindi hiki cha jioni katika somo la 49b linalosema upendo mkuu wa Mungu na Agano la Milele sehemu ya tatu. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo ya masomo ya Agano la Milele na Kafara ya Kristo.
Amina.
Masomo ambayo yameingia kwa undani, lakini naomba univumilie. Kwa sababu gani? Mwishoni ukirudia kusikiliza haya nayoyasema, utaona hazina nyingi sana zimefichika.
Ndio. Amina.
Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya.
Ujumbe huu unapokuja kwetu, hebu katusaidie ili tuweze kujiweka tayari kwa ajili ya ujio wako, maana mambo yote yameshakuwa tayari. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina. Basi karibu kwa somo.
Kichwa cha somo namba 49b kinasema upendo mkuu wa Mungu na agano la milele, sehemu ya tatu, na nitaendeleza pale nilipo ishia jana.
No.
Mwenyekiti, naomba nisomee fungu la maandiko.
Amina. Fungu la maandiko ni fungu ambalo tumelitumia katika masomo yote ya upendo mkuu wa Mungu na agano la milele. Ni Yohana sura ya 15 fungu la 13, nalo linasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Bwana Yesu asifiwe.
Haya. The Desire of Ages ukurasa 466 anasema hivi: katika kazi ya ukombozi hakuna shuruti, hakuna nguvu kutoka nje zinatumiwa. Chini ya mvuto wa Roho Mtakatifu, mwanadamu anaachwa huru kuchagua ni nani atakayemtumikia. Kuondoa dhambi ni tendo la Roho yenyewe. Hata Mungu hakulazimishi.
Amina.
Tena nakubembeleza, anasema mwanangu, nipe moyo wako.
Wako.
Hatujawa na bidii ya kutosha katika juhudi zetu. Paulo anatuambia katika Waebrania 12:4 kwamba hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Pindi tukitambua kikamilifu asili ya mapigo tunayomtesa Mwokozi mnyenyekevu kila mara tunapotenda dhambi, tutajichukia wenyewe kwa maovu yetu. Baada ya kufurahi katika amani na usalama wa dhambi zilizosamehewa kama unavyofanya Ukristo uliozoeleka na ule wa jina tu, tutateseka roho zetu kadiri tunavyokuja patakatifu kutoa kafara zetu juu ya hili, yani siku halisi ya upatanisho.
Mm.
Yaani dhambi haitakuwa furaha tena kuitenda. Kama ulikuwa unatukana, utajichukia kutukana watu. Ndiyo kabisa, tunajua kuwa dhambi zetu zimesamehewa tunapozikiri na kuzitubu. Hii ni ahadi ya Agano Jipya, lakini bila kujali tunaegemea hii ridhaa na tunachukua fursa zisizofaa za zawadi hii yenye thamani na tunaendelea kumtesa na kumsulubisha mwana wa Mungu. Soma pia ile Writings ukurasa 268, nusu ya mwisho ya ukurasa. Anasema kila unapotenda dhambi unamwangika Yesu msalabani. Kwa hiyo unatakiwa kukoma kutenda dhambi ili uache kumsulubisha Kristo mara ya pili, na hiyo ndiyo kusudi la agano la milele, yaani dhambi ikome katika maisha yangu.
Amina. Amina.
Dhambi inapokoma katika maisha yako, ndiyo Yesu anawekwa huru kutoka wapi? Kwenye mateso. Hakika hatukuwepo pale Goligota kumsulubisha msalabani. Hivyo tunaweza kusema kuwa hakuteseka kwa dhambi zetu, lakini msalaba hufunua mateso anayostahimili zama zote tangu dhambi ilipoanza mpaka itakapokoma. Hii ndiyo sababu anawasihi watu wake kuacha dhambi, kwani hawezi kuacha ukuhani wake na kuja kutuchukua mpaka tukikoma kutenda dhambi.
Amina.
Kwa hiyo yeye ni kuhani milele. Waebrania 7:17 na 21 na 25. Katika zama zote zijazo atakuwepo pale kubeba mateso pindi dhambi ikiinuka tena. Hii ni gharama ya usalama wetu wa milele. Umesikia huko?
Amina.
Asema lakini dhambi haitainuka mara ya pili kulingana na nani?
Amina.
Na Nahumu 1:9. Kwa nini mnatenda dhambi? Kwa sababu hamjajua kafara ya Kristo, kwani itashindwa katika mazingira ya kujaribu sana, katikati ya majaribu makali sana.
Ni kweli kwamba Kristo ataweka chini mavazi yake ya kikuhani wakati wa mapigo saba ya mwisho, lakini hii ni kudhihirisha kuwa watakatifu wake wanaweza kusimama mbele ya Mungu mtakatifu bila mwombezi kupitia majaribu makali ya saa za mwisho.
Mm.
Hawatamsujudia mnyama wala sanamu yake wala kupokea alama yake katika vipaji vya nyuso zao wakati huu. Kama wataweza kustahimili hili, watakuwa tayari kusimama mbinguni ambapo hakuna majaribu. Kusema kweli, wale watakaopitia uzoefu huu mpaka mwisho, yaani watakatifu 144,000, watajistahilisha wenyewe kwa ukuhani, kwani watakuwa makuhani kwa Mungu kwa miaka 1,000 wakati wa milenia. Ndiyo tu wataingia hekaluni kwenye mlima Sayuni, kulingana na Early Writings kurasa wa 19 na Ufunuo 3:10 hadi 12.
Mm.
Watafanywa nguzo katika hekalu.
Amina.
Hii inaletwa nuruni katika Ufunuo 20 mstari wa 4 hadi wa 6. Hapa hueleza kuwa wale waliokataa kumwabudu mnyama na sanamu yake na ambao hawajapokea alama yake katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao ndio waliochinjwa kwa ushuhuda wa Yesu, na kwamba hawa watakuwa na nafasi yao katika ufufuo wa kwanza na wataishi na kutawala pamoja na Kristo miaka 1,000 kama makuhani.
Amina.
Hata hivyo, sanamu ya mnyama haisimamishwi mpaka kizazi cha mwisho ambacho ni kizazi chetu, na wale wanaokataa kumwabudu kwa wakati huu ni watakatifu 144 wanaoishi mpaka kubadilishwa.
Mm. Mm.
Wao pekee ndio wanaingia kwenye hekalu kwenye mlima Sayuni na kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, ambao ni wimbo wa uzoefu wao na ukombozi. Early Writings ukurasa wa 19, Great Controversy ukurasa wa 649, Ufunuo 14 1 hadi 3. Umesikia huko?
Mm. Amina.
144,000 ndio washindi tu watakaokutwa na Yesu akiwa hai. Epuka lugha za kithiolojia na kitapeli eti it is a symbolic number.
No.
Hakuna, sio symbolic number, ni namba halisi. Bado fungu linasema kuwa hawa wamechinjwa kwa ushuhuda wa Yesu na kwa neno la ushuhuda wao. Kama wamekufa awali, lakini bado sasa wapo katika kizazi cha mwisho ili kupitia pambano la mwisho. Ni wazi kuwa lazima wawe walikuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza kabla ya pambano la mwisho. Zaidi, isipokuwa tu kama watakatifu 144,000 ni watakatifu waliofufuliwa, wasingetimiza Waebrania 9:27 inayosema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Mm. Mm.
Swala la ufufuo wa watakatifu 144 litashughulikiwa kikamilifu zaidi baadaye. Nadhani nilishughulikia siku ile, si ndio? Lakini bado tutakuja kulishughulikia kwa undani zaidi.
No.
Yaani wa kwanza watakuwa wa mwisho, wa mwisho watakuwa nini?
Wa kwanza.
Kuna masomo ya ndani ya Roho Mtakatifu ambayo hamjapata kuiona yakifundishwa mahali popote, na nitayaleta na ninayaleta takribani kwa faida ya watakatifu 144,000.
Mm.
Anasema, lakini Yesu hawezi kuwekwa huru kutoka katika mateso yake tena msalabani na kazi yake ya ukuhani kadiri tunavyoendelea kutenda dhambi. Hatuachi, anachagua kuendelea kubeba maumivu na sababu hawezi kuwekwa huru ni kwamba wewe na mimi hatujajifunza kumpenda vya kutosha kwa kukoma kutenda dhambi.
Dhambi. Mm.
Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Unasikia?
Mm.
Yohana 14:23 anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu. Kukinywea kikombe.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Watu wanakuambia eti, oh, unajua mateso ni upumbavu mtupu.
Naam.
Kama Yesu aliwekwa msalabani, mitume waliteswa, eti wewe unataka uingie mbinguni kwa raha raha tu, unaendesha endesha tu gari gari na kula tu mikate na tu chips na mayai yasiyokuwa na jogo. Hakuna, mateso yako pale pale. Anasema kukinywa kikombe. Ni namna gani tutajifunza kumpenda? Na eti, ni namna gani tutajifunza kumpenda?
Hatumpendi mtu ambaye hatujawahi kumwona kamwe na ambaye hatuna mahusiano naye.
Mm.
Ni kwa kutazama tu, kuchunguza, kupata kumjua mtu, ndipo tunapitia uzoefu wa ukuaji wa upendo kwa mtu huyo. Hivyo ndivyo hasa tutakavyojifunza kumpenda Kristo. Ndiyo maana ujumbe wa mwisho wa rehema ni ufunuo wa tabia ya kweli ya Mungu.
Mm.
Wakati tunapoona tabia hiyo, tutajichukia wenyewe kwa maovu yetu na hatutakuwa tayari kujileta wenyewe karibu na dhambi. Angalia Class Object Lessons ukurasa 415.
Mm.
Kwa hiyo wafuasi wa Kristo wanatakiwa kuangaza nuru katika giza la ulimwengu kupitia Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni nuru kadri inavyokuwa nguvu inayobadilisha katika maisha ya mpokeaji. Kwa kupanda katika mioyo yao kanuni za neno lake, Roho Mtakatifu huendeleza ndani ya watu tabia za kiasili za Mungu. Nuru ya utukufu wake, yaani tabia yake, inatakiwa kung'aa katika wafuasi wake. Hivyo wanatakiwa kumtukuza Mungu, kuangaza njia ya kwenda kwenye nyumba ya Bwana harusi mpaka mji wa Mungu kwenye harusi ya mwana kondoo, kulingana na Class Object Lessons kurasa 414 aya ya 2.
Mm.
Kuja kwa bwana harusi kulikuwa ni usiku wa manane, si ndio? Mnakumbuka nilivyoeleza, saa ya giza nene au wasi mkuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuja kwa Kristo kutatokea katika kipindi cha giza nene sana cha historia ya dunia hii. Siku za Nuhu na Luti zilileta picha ya hali ya ulimwengu muda kitambo tu kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu. Maandiko yakisonga mbele katika wakati huu hutangaza kuwa Shetani atafanya kazi kwa uwezo wote na katika madanganyo yote ya udhalimu. Wathesalonike wa pili 2:9 na 10. Utendakazi wake umefunuliwa wazi kwa giza kuongezeka kwa haraka, makosa mengi sana, uzushi na hadaa za siku za mwisho. Sio tu kwamba shetani anachukua ulimwengu mateka, bali madanganyo yake yanachachisha yale yanayodai kuwa makanisa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uasi mkuu utaendelea mpaka katika giza kuu kama usiku wa manane, lisilopenyeka kama nyuzi za tambara jeusi. Kwa watu wa Mungu utakuwa ni usiku wa majaribu, usiku wa kuomboleza, usiku wa mateso kwa ajili ya ukweli.
Mm.
Lakini kutoka katika usiku huo wa giza, nuru ya Mungu itaangaza.
Amina.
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 Classes Object Lessons, kurasa 414 aya ya 3.
Mm.
Yeye aliamuru nuru kung'aa toka gizani. Wakorintho wa pili 4:6. Wakati nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mwanzo 1:2 na 3. Hivyo katika wakati wa giza nene la kiroho, neno la Mungu linasonga mbele na iwe nuru kwa watu wake.
Mm.
Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa kwanza, Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya kwanza.
Amina.
Maana maandiko anasema, tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Mm.
Isaya 60 mstari wa pili na Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 2.
Mm.
Ni giza la kumwakilisha Mungu visivyo linalougubika ulimwengu. Watu wanapoteza maarifa yao ya tabia yake. Imefahamika visivyo na kutafsiriwa visivyo. Wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu utahubiriwa, ujumbe unaoangaza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake lazima iwekwe wazi katika giza la ulimwengu. Lazima nuru ya utukufu wake iangazwe, nuru ya wema wake, rehema na kweli. Christ's Object Lessons ukurasa 415 aya ya 3.
Hii ni kazi iliyoonyeshwa na nabii Isaya kwa maneno haya: wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu.
Amina.
Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele yake. Isaya 40 mstari wa 9 na wa 10. Wakolosai, Christ Object Lessons ukurasa 415 aya ya 4.
Amina.
Wale wanaomngoja bwana harusi kuja wanatakiwa kusema kwa watu, tazameni Mungu wenu. Miale ya mwisho ya nuru ya rehema, ujumbe wa mwisho kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Watoto wa Mungu watadhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia. Lazima wadhihirishe kile ambacho neema ya Mungu imewafanyia. Christ Object Lessons ukurasa 415 aya ya 5. Nuru ya jua la haki lazima iangaze katika kazi njema, yaani katika maneno ya ukweli na matendo ya utakatifu.
Amina. Amina.
Christ Object Lessons ukurasa 416 aya ya kwanza. Ndio maana huwa naambia mjumbe ana ujumbe na anafanana nini?
Na ujumbe.
Ehe. Lakini ni jinsi gani twaweza kufikishwa mahali pa kumwona Yesu mpendwa kama alivyo? Ni kwa kuruhusiwa kunena, kushiriki mateso ya Kristo, kusudi tuweze kujifunza kwa uzoefu kile kilicho asili ya gharama kwake kubeba dhambi zetu na kututoa kwenye adhabu yake na kutupatia amani na usalama na uzima wa milele. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Dhahabu ina thamani, bali dhahabu safi haipatikani bila tendo la kusafisha. Tendo hili linahitaji joto. Ni pale tu joto kali la moto linapotumiwa ndipo uchafu unapokuja juu. Kwa hiyo shahidi mwaminifu anawashauri Walaodikia kununua kwake dhahabu iliyojaribiwa katika moto. Dhahabu hii ni imani na upendo, au imani inayofanya kazi kwa upendo. Na huyo ni Ellen G. White ndiye anasema hivyo. Tunashauriwa kununua imani na upendo vilivyojaribiwa motoni. The Desire of Ages, ukurasa 280, Christ Object Lessons, ukurasa 160. Lakini ni jinsi gani twaweza kufikishwa mahali pa kumwona Yesu mpendwa kama alivyo? Ni kwa kuruhusiwa kunena, kushiriki mateso ya Kristo, kusudi tuweze kujifunza kwa uzoefu kile kilicho asili ya gharama kwake kubeba dhambi zetu na kututoa kwenye adhabu yake na kutupatia amani na usalama na uzima wa milele. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Dhahabu ina thamani, bali shahidi dhahabu safi haipatikani bila tendo la kusafisha. Tendo hili linahitaji joto. Ni pale tu joto kali la moto linapotumiwa ndipo uchafu unapokuja juu. Kwa hiyo shahidi mwaminifu anawashauri Walaodikia kununua kwake dhahabu iliyojaribiwa katika moto.
Amina.
Dhahabu hii ni imani na upendo, au imani inayofanya kazi kwa upendo, kulingana na Ellen G. White. Tunashauriwa kununua imani na upendo vilivyojaribiwa motoni. The Desire of Ages, ukurasa 280, Christ Object Lessons, ukurasa 160. Kuna sura ya kitabu, sura moja ya sura ya 220 inaitwa Imani Endelevu, ya kitabu kinaitwa TMK, That I May Know Him.
Okay.
Nenda kakisome vizuri. Anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu ampendezaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11:6, That I May Know Him, ukurasa 226 aya ya kwanza. Wakati umewadia tunapolazimika kutegemea mibaraka mikubwa kutoka kwa Bwana. Lazima tuinuke kufikia kiwango cha juu zaidi kuhusu somo la imani. Tuna imani ndogo sana. Neno la Mungu ndio kibali chetu, Lazima tulichukue kirahisi, tukiamini kila neno. Kwa uhakika huu tunaweza kudai mambo makubwa na kulingana na imani yatakuwa yetu.
Mm.
That I may know him, ukurasa 226 aya ya 2. Kazi ya imani humaanisha zaidi ya tunavyofikiri, humaanisha utegemezi halisi juu ya neno wazi la Mungu. Kwa matendo yetu lazima tuoneshe kuwa tunamwamini Mungu atafanya tu kama alivyosema. Magurudumu ya asili na ya majaliwa hayajapangwa kuzunguka kurudi nyuma wala kusimama hapo hapo.
Mm.
Lazima tuwe na imani inayosonga mbele ikitenda kazi, imani inayotenda kazi kwa upendo na kusafisha nafsi kutokana na kila alama ya ubinafsi.
Amina.
Sio ubinafsi, bali Mungu ambaye tunatakiwa kumtegemea. Hatupasi kukumbatia kutoamini. Tunapaswa kuwa na imani hiyo inayomchukua Mungu kulingana na neno lake.
Amina.
That I may know him, ukurasa 226 aya ya 3. Mwenyekiti wangu, ukikaa na mimi huwa nakwambia bwana, mwanaume huwa anapigana anaenda wapi?
Mm. Anaenda mbele.
Ukiona mtu anapigana anaenda mbele narudi, jua huyo ni mwanamke nadhani, na kuna wanawake wana ujasiri mkubwa kuliko, ujue huyo ni muoga.
Naam.
Waoga hawaingii wapi? Wewe ukisha sema namwamini Mungu, nitahubiri, kuwa mjasiri tu, kwani ukifa shida iko wapi?
Mbinguni. Mm. Hakuna shida.
Imani ya kweli huhusisha kufanya tu kile ambacho Mungu ameamuru, sio kutengeneza vitu ambavyo hajaamuru.
Mm.
Haki, ukweli, rehema ni matunda ya imani. Tunatakiwa kutembea katika nuru ya sheria ya Mungu, kisha kazi njema zitakuwa matunda ya imani yetu, matokeo ya moyo uliofanywa upya kila siku.
Amina.
Mti lazima ufanywe mwema kabla ya matunda kuwa mema.
Mm.
Lazima tuwekwe wakifu kikamilifu kwa Mungu. Utashi wetu lazima ufanywe sawa kabla ya matunda kuwa mema. Hatutakiwi kuwa na dini ya kustahilisha. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Mm. Mm. Amina.
Wakorinto wa kwanza 10:31, That I may know him, ukurasa 226 aya ya 4.
Mm.
Oh, ni neno gani limewekwa wazi mbele yetu? Watu wetu lazima wawe na utendakazi wa kina wa Roho wa Mungu kila siku. Lazima wawe na imani inayotenda kazi kwa upendo, imani inayotoka kwa Mungu. Hakutakiwi kuwa na uzi wa ubinafsi katika vazi. Nasikia?
Mm.
Ubinafsi, dhambi ni ubinafsi, acha ubinafsi. Wakati imani inapotenda kazi kwa upendo, upendo kama ule ambao Kristo aliudhihirisha katika maisha yake, itakuwa kitu imara, itakuwa ni matunda ya utashi uliotekwa. Lakini mpaka ubinafsi ukifa, ndipo Kristo ataishi ndani yetu. Mnasikia?
Mm.
Mpaka ubinafsi, kama wewe ni mbinafsi, maana dhambi ni ubinafsi, tayari wewe unafanya kazi za dunia tu.
Ukifa. Mm.
Hata kama uko kanisani unafanya kazi ya kanisa, sio kazi ya Mungu. Mpaka hapo ubinafsi utakapokufa, ndipo tutakuwa na imani inayotenda kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. That I may know him, ukurasa 226 aya ya 5.
Mm. Dhambi ni ubinafsi.
Ehe, nasikia?
Mm.
Yaani asema aina hii lazima ifanye nini? Lazima ifike hatua tuone kwamba tunaendaje.
Yes.
Lazima kuona uwiano. Aina ya imani na upendo au dhahabu inayoongoza kwenye ukamilifu wa utakaso ni kile ambacho kimejaribiwa katika moto. Gharama tunayoweza kulipa ili kuipata ni kujisalimisha ubinafsi kwa mapenzi ya Mungu, kujitoa binafsi na kikamilifu kwa tendo la kusafisha. Ni pale tu tunapofanya hili ndipo tunaposafishwa.
Mm.
Hii ndiyo gharama ya Ukristo.
Mm.
Unathubutu kuhubiri ujumbe ambao wanasema huu haiwezekani, lakini dhahabu na njia ya kuipata zimetolewa na kupatikana kwetu kupitia kafara kuu ya Kristo. Alilipa bei kubwa kufanya tendo hili la utakaso lipatikane kwa wadhambi. Hatubadilishi kwa hili Analitoa bila gharama, lakini kadri dawa ya uponyaji inavyobaki kwenye chupa haiwezi kuponya.
Mm.
Dhahabu ya imani inayodumu na upendo haviwezi kupatikana binafsi mpaka tumelipa bei.
Mm.
Mnasikia? Mpaka tumelipa, yaani matoleo ya kujisalimisha kwetu binafsi.
Bei.
Yesu aliandaa njia kwetu kwa kutuwekea kielelezo. Sasa na sisi pia tunatakiwa kuchukua msalaba na kumfuata aliye kielelezo chetu katika mateso. Lazima tununue dhahabu kulingana na Mathayo 16:24, Ufunuo 3:18.
Mm.
Yeye aliweza kununua jamii hii ya wanadamu kwa njia nini? Ya kuteswa msalabani.
Mm.
Alafu unataka uingie mbinguni huku unavuta feni, haiwezekani. Hebu tuwe waangalifu tusije kufahamu visivyo ukweli huu. Hapa hatuongelei juu ya tiketi yetu ya uzima wa milele. Wokovu unajumuisha kwa upana vitu viwili.
Mm.
Moja, kimbia kutoka kwenye mauti ya milele, na mbili, kimbia kutoka kwenye utumwa wa kuendelea kuwa dhambini.
Mm.
Vitu hivi viwili havifanani.
Naam.
Nasikia?
Mm.
Kimbia kutoka kwenye mauti ya mbili, kimbia kutoka kwenye utumwa wa kuendelea kuwa dhambini.
Milele. Naam.
Yaani dhambi isisikike kwetu.
Amina.
Wale 144,000 wanaambia dhambi isisikike kwenu.
Kweli.
Uongo uongo, usanii sanii.
Mm. Mm.
Yaani nikisha kuona wewe ni msanii nasema huyu hapa atanichelewesha safari yangu. Yaani mimi kwangu ndio ni ndio, sio ni sio. Saa 6 tunafanya kazi hii, ni hiyo saa 6.
Mm.
Kianza kuleta, oh, unajua bwana, wewe hujaongoka.
Mm.
Tunapata tiketi yetu ya uzima wa milele kwa njia ya haki ya Kristo iliyowekwa juu yetu. Kwa imani katika sifa za haki ya Kristo kama ilivyowekwa kwetu, tunahesabiwa haki mbele za Mungu na kupokea ushirika katika familia ya Mungu na zawadi ya uzima wa milele. Lakini mtu yeyote asiyeokolewa mpaka sasa, kama ilivyokuwa kwa mwizi msalabani, sio mshindi wa dhambi katika mwili wake mwenyewe kama alivyokuwa Kristo, na anapata uzima wa milele kama mwana ambaye bado hajakuwa katika ukamilifu wa kimo cha Kristo. Nasikia huko?
Mm.
Yule mwizi pale msalabani alibahatisha mbingu, lakini hajakuwa. Ili tuweze kuwekewa muhuri kwamba tumekamilika, hasa watakatifu 144,000, lazima kuishinda dhambi hata kama ni kwa kukatwa mguu.
Amina. Mm.
Tendo la kukua katika kimo cha Kristo linajulikana kama utakaso. Mtoto mchanga hajakuwa bado katika kimo. Utu uzima unafikiwa baada ya miaka mingi ya maendeleo na uzoefu, na ndivyo ilivyo kwa Mkristo aliyezaliwa upya. Kupata sura ya tabia ya Mungu ni tendo la maisha, na tangu hapa ukamilifu wa umbo lake haujapata kufikiwa na watu wengi wa Mungu.
Mm.
Ukamilifu umefikiwa tu katika hisia zinazohusiana. Wakati wa kifo mtu anakuwa amefikia kiwango cha juu kabisa anachoweza chini ya mazingira yake. Mungu kamwe hamchukui mtu kabla hajafikia kiwango hiki. Nasikia?
Mm.
Atakusubirisha mpaka angalau umefikia kiwango.
Napata.
Haki iliyotolewa Kristo inapatikana kwa vipimo na sio kama kiwango, katika hisia kwamba Kristo anajaza kwa upungufu wa mdhambi anayetubu kwa sifa zake mwenyewe za uungu kwa kiasi chochote mdhambi anachopungukiwa. Selected Messages Volume 1 ukurasa 382. Mpaka mtu anakufa amefikia mtihani huu, amepata 70% au 80%, 20% Yesu anajaziliza utagraduate kwenye miaka 1000.
Mm. Amina.
Lakini hawa watakatifu 144,000 wanafikia 100%. Asema lakini katika kizazi cha mwisho Mungu anakwenda kufanya kazi ambayo haijawahi kuonekana. Anaenda kuunda tena au kuhuisha zaidi juu ya hili katika mswada mwingine washiriki wa hekalu la mwili wake na kutakasa washiriki hao wa hekalu kutokana na kila unajisi.
Mm. Amina.
Katika siku hii halisi ya upatanisho, patakatifu pake lazima patakaswe Na utukufu wa Bwana utainuka juu ya watu wake. Watapata ushindi juu ya kuendelea dhambini, na mioyo yao itabadilishwa katika sura ya Mungu. Hawa watakatifu watakomaa kabisa kwa kuzaliwa tena katika upya wa uzima. Ndani yao uungu na ubinadamu vitakuwa vimeungana kabisa, ikiashiriwa na harusi kama ilivyokuwa ndani ya Yesu. Watafikia ukamilifu uliotolewa na kuwa bila kosa mbele ya Mungu na kusimama mbele yake kama ndugu za Yesu na walisi pamoja na Kristo. Hawatahitaji tena maombezi ya Yesu kwa sababu Mungu amekuja kwao moja kwa moja kula pamoja nao kulingana na Ufunuo 3:20 na kufanya makao yake ndani yao. Waefeso 4:15 na 16. Angalia pia mistari ya 12 na 13. Katika Yerusalemu mpya hakuna hekalu. Hekalu la Mungu liko na watu, yaani wewe ni tofali, mwingine ni tofali, mwingine sijui ni mlango. Tunafanyiza nini?
Hekalu.
Hekalu la Agano Jipya.
Amina.
Na oda iko wapi?
Kwa Kristo.
Kwenye frontal lobe. Akiamrisha hivi, nenda kahubiri, unaenda, nenda hivi, unaona kidole hiki kinavyokichezesha, eh? Yaani oda, Kristo ni kichwa, anatoa oda, wote wanatii.
Amina.
Ufunuo 21:3 na 22. Huu ndio uzoefu unaotegemewa ambao tunauongelea wakati tunaposema juu ya kununua dhahabu ya imani na upendo iliyojaribiwa katika moto. Kufikia uzoefu huu ni jambo la kuchukua fursa ya zawadi iliyotolewa na shahidi mwaminifu. Tuangalie Ufunuo 3:18 hadi 21, anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kupata uzoefu huu ni fursa na hupokewa kwa misingi ya hiari, sio kulazimisha.
Amina.
Tunaitwa na kuteuliwa katika tanuru la usafishaji la dhiki kulingana na Mathayo 20 mstari wa 16. Angalia pia Isaya 48 9 hadi 11. Na kama tukiendelea kuwa waaminifu, yaani kuwa na imani kulingana na Ufunuo 17:14, tutashiriki kiti chake cha enzi kulingana na Ufunuo 3:21. Kama hatuwezi kustahimili kurudiwa na kukinywa kikombe kulingana na Mathayo 20:20 hadi 23, tutawekwa kando kaburini katika hatua yoyote ya ukamilifu tuliyoifikia, na Kristo atakamilisha kutindikiwa kwetu kwa sifa zake mwenyewe za uungu. Isaya 57 mstari wa kwanza, Selected Messages Volume 1 kurasa 382. Yaani wengi walitakiwa kuwa wamekuwa mpaka hapa, lakini waliishia hapo. Sasa Yesu atajaziliza, mtaenda kugraduate wapi? Mbinguni. Lakini ni watakatifu 144,000 ndio wanatakiwa wa nini? Wakamilishe kila kitu. They are very of any opportunity. Kila kitu wanasoma ili waifikie ile haki inayotakiwa. Anasema bei ya gharama iliyofanyika dhahabu ya imani na upendo inayopatikana kwetu ilikuwa ni msalaba wa Kristo, yaani mateso yake kwa dhambi. Alilipa bei hiyo, alifanya kafara kamili, alimwaga nafsi yake kwa ajili yetu. Lakini ikiwa tutashiriki katika utukufu wake, yaani kupata tabia yake na kuwa warisi kwa urithi wake, sisi pia lazima tushiriki katika mateso yake na kutoa kafara ya haki. Sisi pia lazima tusalimishe yote na kuchukua msalaba wetu. Hii ndiyo gharama. Kumbuka somo la pili nisema gharama ya Ukristo. The cost of discipleship.
Hakuna mateso kwa sababu hakuna nini? Eh? Hakuna Mkristo, hakuna mashujaa.
Hakuna mashujaa.
Wakiwepo mashujaa, mateso ni obvious, yatatokea tu.
Naam.
Warumi 8:16-17. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu walisi, walisi wa Mungu, walisio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Mnasikia hapo? Sasa wewe unasema eti hakuna mateso, yaani kupokea zawadi za utukufu zinazotolewa na kafara yake. Angalia Mathayo 10:38. Kubeba msalaba, yaani kushiriki mateso yake, huhusisha kubeba mateso ya walio wa nyumba yake mwenyewe. Nasema siku zote maadui wangu ni hawa wa ndani wa nyumba yangu, yaani kanisa langu ndio wa kwanza kunichukia. Namsema mnyama, mnyama, mnyama yuko Vatican, lakini hawa wa kwangu wa nyumba yangu ndio wabaya. Tuangalie Mathayo 10:34 hadi 38, anasema hivi: msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe wa mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Maana iliyobandikwa kwa kifungu hiki kiuhalisia ni wale walio wa nyumbani mwake kiimani, watu wa nyumbani mwake mwenyewe na kanisa watakuwa maadui zake, eh? Na suala nyeti la ushindani litakuwa ni umiliki binafsi wa roho ya unabii na mafundisho yanayoshikiliwa na roho ya unabii kulingana na yanavyopingana na Ukristo uliozoeleka, mfano ufafanuzi wa Roho Mtakatifu. Nasikia ufafanuzi wa Utatu Mtakatifu, ubatizo kwa yani hayo, anasema ni upanga wa Bwana juu ya watu wake.
Roho Mtakatifu.
Mathayo 10:40-41 anasema awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Amina. Amina.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
Amina.
Wengi watainuka kinyume na ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Sasa hivi ujumbe huu nakwambia unawafanya watu wengine wanashindwa hata kula ugali. Kadri unavyokuja kupitia kwa wale watakaoshukiwa na roho ya unabii na hawatapokea shauri linalofunuliwa ndani yake, wala kuwakubali watumishi wa Mungu kama watumishi wa Mungu, bali watawachukua kama waliopagawa na mwovu. Roho ya unabii ni upanga wa Bwana utakaosababisha mpepeto. Wale walioshindwa kununua dhahabu iliyojaribiwa kwenye moto hawatasimama katika jaribio. Nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Mathayo 13 mstari wa 57. Kwa hiyo wafuasi wa Kristo wanatakiwa kuangaza nuru katika giza la ulimwengu kupitia Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ni nuru kadiri inavyokuwa nguvu inayobadilisha katika maisha ya mpokeaji. Kwa kupanda katika mioyo yao kanuni za neno lake, Roho Mtakatifu huendeleza ndani ya watu tabia za kiasili za Mungu. Nuru ya utukufu wake, yaani tabia yake, inatakiwa kung'aa katika wafuasi wake. Hivyo wanatakiwa kumtukuza Mungu, kuangaza njia ya kwenda kwenye nyumba ya bwana harusi mpaka mji wa Mungu kwenye harusi ya mwana kondoo. Classes Object Lessons, kurasa 414 aya ya 2.
Amina.
Kuja kwa bwana harusi kulikuwa ni usiku wa manane, yaani saa ya giza nene. Kwa hiyo kuja kwa Kristo kutatokea katika kipindi cha giza nene sana cha historia ya dunia hii. Siku za Nuhu na Luti zilileta picha ya hali ya ulimwengu muda kitambo tu kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu. Maandiko yakisonga mbele katika wakati huu hutangaza kuwa shetani atafanya kazi kwa uwezo wote na katika madanganyo yote ya udhalimu, kulingana na Wathesalonike wa pili 2:9-10.
Utendakazi wake umefunuliwa wazi kwa giza kuongezeka kwa haraka, makosa mengi sana, uzushi na hadaa za siku za mwisho. Sio tu kwamba shetani anachukua ulimwengu mateka, bali madanganyo yake yanachachusha yale yanayodai kwa makanisa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Uasi mkuu utaendelea mpaka katika giza kuu kama usiku wa manane lisilopenyeka. Umesikia?
Mm.
Kama nyuzi za tambara jeusi. Kwa watu wa Mungu utakuwa usiku wa majaribu, usiku wa kuomboleza, usiku wa mateso kwa ajili ya ukweli. Lakini kutoka katika usiku huo wa giza, nuru ya Mungu itaangaza. Christ Object Lessons, ukurasa 414 aya ya 3.
Amina.
Yeye Yesu mwenyewe aliuliza kwamba je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Anasema Yesu aliamuru nuru kung'aa toka gizani, Wakorinto wa pili 4:6. Wakati nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mwanzo 1:2-3.
Mm.
Hivyo katika wakati wa giza nene la kiroho, neno la Mungu linasonga mbele na iwe nuru kwa watu wake. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Isaya 60 mstari wa kwanza, Christ Object Lessons ukurasa 415 aya ya kwanza.
Mm.
Maana maandiko yanasema, tazama giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Isaya 60 mstari wa pili, Christ Object Lessons ukurasa 415 aya ya pili. Ni giza la kumwakilisha Mungu visivyo, na hasa na hilo fundisho la Utatu Mtakatifu linalougubika ulimwengu.
Mm.
Watu wanapoteza maarifa yao ya tabia yake, imefahamika visivyo na kutafsiriwa visivyo. Wakati huu ujumbe kutoka kwa Mungu utahubiriwa, ujumbe unaoangaza katika mvuto wake na kuokoa katika uwezo wake. Tabia yake lazima iwekwe wazi. Katika giza la ulimwengu lazima nuru ya utukufu wake iangazwe, nuru ya wema wake, rehema na ukweli vionekane. Christ Object Lessons ukurasa 415 aya ya 3.
Amina.
Hii ni kazi iliyoonyeshwa na nabii Isaya kwa maneno haya: wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako usiogope, iambie miji ya Yuda au makanisa ya SDA, tazameni Mungu wenu. Tazameni Bwana Mungu atakuja kama shujaa na mkono wake ndio utakaomtawalia. Tazameni thawabu yake i pamoja naye na ijara yake i mbele zake. Isaya 40 mstari wa 9 na wa 10. Christ Object Lessons kurasa 415 aya ya 4. Wale wanaomngoja bwana harusi kuja wanatakiwa kusema kwa watu, tazameni Mungu wenu. Miale ya mwisho ya nuru ya rehema, ujumbe wa mwisho kutolewa ulimwenguni ni ufunuo wa tabia yake ya upendo. Watoto wa Mungu watadhihirisha utukufu wake katika maisha yao wenyewe na tabia. Lazima wadhihirishe kile ambacho neema ya Mungu imewafanyia. Christ Object Lessons ukurasa 415 aya ya 5.
Mm.
Nuru ya jua la haki lazima iangaze katika kazi njema, katika maneno ya ukweli na matendo ya utakatifu. Christ Object Lessons ukurasa 416 aya ya kwanza. Na mara nyingi nimekuwa narudia rudia, mjumbe ana ujumbe na anafanana na nini?
Na ujumbe.
Na ujumbe. Mmesikia huko?
Amina.
Narudia tena, imani endelevu.
Mm. Mm.
Nasikia imani, yani imani manake imani ni bayana ya mambo yajayo.
Endelevu.
Asema lazima uwe na imani kwamba Mungu anaweza kuniwezesha kuishi maisha bila kutenda dhambi. Dhambi ikome, sitaki mazoea nayo. Usilenge eti mimi niishie hapa tu, lenga juu kabisa kushinda dhambi zote, kuachana na utapeli wa kila namna, ili ufikie kiwango ambacho utawekwa muhuri.
Mm. Amina.
Sema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11:6, That I May Know Him, ukurasa 226 ya kwanza. Wakati umewadia tunapolazimika kutegemea mibaraka mikubwa kutoka kwa Bwana. Atatoaje mibaraka mikubwa wakati watu wanaendelea kutenda dhambi? Sharti wakome kutenda dhambi.
Dhambi.
Lazima tuinuke kufikia kiwango cha juu zaidi kuhusu somo la imani. Tuna imani ndogo sana. Umesikia?
Mm.
Imani ndogo sana ni pale unapoendelea kutenda dhambi. Neno la Mungu ndio kibali chetu. Lazima tulichukue kirahisi tukiamini kila neno. Kwa uhakika huu tunaweza kudai mambo makubwa na kulingana na imani yatakuwa yetu. That I May Know Him, ukurasa wa 226 aya ya pili. Mfano mimi, sawa?
Mm.
Ujumbe huu wakati naanza kuhubiri mwaka 2000 na ngapi, 2004, 2005, haliwezekani bwana.
Mm.
Yaani hata ubatizo kwa jina la Yesu kama walikuwepo wengi hawazidi hata watano Tanzania yote.
Mm.
Leo hii wameshazidi zaidi ya 50.
Mm.
Na bado ni imani kwamba 144,000 wanapokuja kutoka huko mafichoni, ujumbe huu utahubiriwa na wafalme wote, itabidi wafumbe vinywa vyao mawaziri, kwa sababu ndio ujumbe unaokuja kushika dunia yetu.
Mm.
Maana huu ndio ukweli, ndio ushuhuda yakinifu.
Amina. Amina.
Kazi ya imani humaanisha zaidi ya tunavyofikiri, humaanisha utegemezi halisi juu ya neno wazi la Mungu.
Mm.
Kwa matendo yetu lazima tuoneshe kuwa tunamwamini Mungu atafanya tu kama alivyosema. Magurudumu ya asili na ya majaliwa hayajapangwa kuzunguka kurudi nyuma wala kusimama hapo hapo. Lazima tuwe na imani inayosonga mbele, kitenda kazi, imani inayotenda kazi kwa upendo na kusafisha nafsi kutokana na kila alama ya ubinafsi. Sio ubinafsi, bali Mungu ambaye tunatakiwa kumtegemea. Hatupasi kukumbatia kutoamini. Tunapaswa kuwa na imani hiyo inayomchukua Mungu kulingana na neno lake. That I May Know Him, ukurasa 226 aya ya 3. Imani ya kweli huhusisha kufanya tu kile ambacho Mungu ameamuru, yaani ingia katika moyo wa Mungu, ujue Mungu anataka nini, hicho ndicho kifanye. Hata kama ni kuhamisha mlima Kilimanjaro, utauhamisha.
Amina.
Anasema haki, ukweli, rehema ni matunda ya imani. Tunatakiwa kutembea katika nuru ya sheria ya Mungu.
Mm.
Kisha kazi njema zitakuwa matunda ya imani yetu, matokeo ya moyo uliofanywa upya kila siku.
Mm.
Mti lazima ufanywe mwema kabla ya matunda kuwa mema. Lazima tuwekwe wakfu kikamilifu kwa Mungu. Utashi wetu lazima ufanywe sawa kabla ya matunda kuwa mema. Hatutakiwi kuwa na dini ya kustahilisha.
Mm.
Eti nami ni mchungaji, nami ni baba askofu. Kwa nini? Si watakujua kwamba wewe ni Mkristo tu.
Yes.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 10:31, That I May Know Him, ukurasa 226 aya ya 4.
Mm.
Kwa hiyo ni neno gani limewekwa wazi mbele yangu? Watu wetu lazima wawe na utendakazi wa kina wa Roho wa Mungu kila siku. Na sio watu wetu wawe na nini?
Amina.
Neno la kina. Lazima wawe na imani inayotenda kazi kwa upendo, imani inayotoka kwa Mungu. Hakutakiwi kuwa na uzi wa ubinafsi katika vazi. Uzi wa nini?
Wa ubinafsi.
Yaani mapenzi yako yatimizwe. Eti mapenzi ya Mungu ni nini? Kila siku anaanza mapenzi ya Mungu ni nini?
Mapenzi ya Mungu.
Kila anachokiwaza Mungu ndicho nini ukiwaze, na ndio mwambie Mungu nataka kuwa chini na ukitende hicho. Lakini kama unaleta uzi wa ubinafsi, mwisho utaishia kwenda kwa wachawi, alafu unasema eti Mungu alijibu maombi wakati Mungu hajajibu maombi.
Amina.
Wakati imani inapotenda kazi kwa upendo, upendo kama ule ambao Kristo aliudhihirisha katika maisha yake, itakuwa kitu imara, itakuwa ni matunda ya utashi uliotekwa.
Mm.
Lakini mpaka ubinafsi ukifa, ndipo Kristo ataishi ndani yetu. Ubinafsi ukifanya nini?
Ukifa.
Yaani unasikia imeweka hapa shilingi 500,000, kisha wekwa tu, wanasemaje vipi?
Mm.
Vipi? Iko hapa kuna 500,000, hapa kuna 600,000. Wewe unachukua nyingi kwanza, wewe ni mbinafsi. Shetani yuko pamoja na wewe.
Mm.
Katika upendo huu wa agano la milele, Wengine kwanza.
Amina.
Vyeo vyote vizuri, wengine kwanza.
Mm.
Wewe ukitaka kuwa mshindi katika ufalme huu, uwe wa kwanza kuosha miguu. Wengine wote wale kwenye kitanda kizuri cha magodoro na godoro zuri, wewe unalalia mkeka, wewe ndio mchungaji mzuri. Umesikia huko?
Mm.
Yaani wewe ukiona wewe unaenda kulala hotelini, wenzako sijui nakambika, ninyi nyote ni mapagani, kwa sababu hamjazaliwa mara ya pili, wala upendo wa Yesu hautawali ndani yenu. Yaani upendo wa Yesu maana yake wengine kwanza.
Mm. Amina.
Mpaka hapo binafsi utakapokufa, ndipo tutakuwa na imani inayotenda kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. Umesikia?
Mm.
That I may know him, ukurasa wa 226 aya ya 5. Nendeni mkamponde nabii wenu Ellen G. White. Mimi nasoma tu. Ukamilifu wa uzoefu huu utakuwa pekee kwa Walaodikia, kwa sababu katika maisha yao kuna fursa na nafasi kupata utakaso wa juu kabisa wa hekalu la Roho unaotokea kwenye siku ya upatanisho. Kumbuka tuko kwenye siku ya upatanisho.
Mm.
Imani ni ushindi. Faith is a victory, si ndio? Imani ni nini?
Yes, ni ushindi.
Ehe, ukisha kuwa na imani ambayo ni safi una ushindi. Yohana wa kwanza 5:4. Na upendo wa Kristo utatubidisha kutii kama uliofanya kwa mtume Paulo. Maana Paulo ndiyo mtume aliyefikia level yote 100%. Tunatakiwa hawa watakatifu 144,000 wote wafikie 100%. Angalia Wakorintho wa pili 4:14. Lakini gharama ya kulipa kwa imani na upendo lazima inunuliwe. Hata hivi imani ni karama na upendo ni karama. Hii huonekana kujikanganya, lakini ni nyingine moja tu ya yale mambo ambayo lazima yatazamwe kwa njozi ya darubini ili kuona uwiano. Aina ya imani na upendo au dhahabu inayoongoza kwenye ukamilifu na utakaso ni kile ambacho kimejaribiwa katika moto. Unasikia jamani?
Mm.
Gharama tunayoweza kulipa ili kuipata ni kujisalimisha ubinafsi kwa mapenzi ya Mungu, kujitoa binafsi na kikamilifu kwa tendo la kusafisha. Ni pale tu tunapofanya hili ndipo tunaposafishwa. Hii ndiyo gharama. Yaani wakati mwingine unalala njaa, safi, unakosa hela, tembea kwa mguu.
Mm. Mm.
Ulikuwa unategemea kwamba utapandishwa cheo, unapigwa chini, unaenda kuwa mshiriki wa kawaida. Safi. Kwanza mi biashara ya kugombania vyeo huwa najua ni biashara ya shetani tu. Wakristo wangezaliwa mara ya pili wasingegombania vyeo. Kila mmoja anajua katika nyumba ya Mungu ana wajibu gani.
Amen.
Asema, lakini dhahabu na njia za kuipata zimetolewa na kupatikana kwetu kupitia kafara kuu ya Kristo. Alilipa bei kubwa kufanya tendo hili la utakaso lipatikane kwa wazambi. Hatubadilishi kwa hili, analitoa bila gharama, lakini kadri dawa ya uponyaji inavyobaki kwenye chupa haiwezi kuponya. Dhahabu ya imani inayodumu na upendo haviwezi kupatikana binafsi mpaka tumelipa bei, yani matoleo ya kujisalimisha kwetu binafsi. Na kadri unaposhinda mtihani huu unaongezeka mwingine na mwingine mpaka uwe nini? Dhahabu safi. Yesu aliandaa njia kwetu kwa kutuwekea kielelezo. Sasa na sisi pia tunatakiwa kuchukua msalaba na kumfuata aliye kielelezo chetu.
Amen.
Katika mateso lazima tununue dhahabu.
Amen.
Mathayo 16:24, Ufunuo 3:18.
Mm.
Hebu tuwe waangalifu tusije kufanya visivyo ukweli huu. Hapa hatuongelee juu ya tiketi yetu ya uzima wa milele. Wokovu unajumuisha kwa upana vitu viwili: kimbia kutoka kwenye mauti ya milele. Narudia rudia haya mambo, lakini ndivyo yalivyo. Na namba mbili, kimbia kutoka kwenye utumwa wa kuendea kuwa dhambini. Vitu hivi viwili havifanani.
Mm.
Tunapata tiketi yetu ya uzima wa milele kwa njia ya haki ya Kristo iliyowekwa juu yetu. Kwa imani katika sifa za haki ya Kristo kama ilivyowekwa kwetu, tunahesabiwa haki mbele za Mungu na kupokea ushirika katika familia ya Mungu na zawadi ya uzima wa milele. Lakini mtu yeyote aliyeokolewa mpaka sasa, kama ilivyokuwa kwa mwizi msalabani, sio mshindi wa dhambi katika mwili wake mwenyewe kama alivyokuwa Kristo. Na anapata Katika mateso lazima tununue dhahabu kulingana na Mathayo 16 mstari wa 24. Unasikia?
Amina.
Na anapata uzima wa milele kama mwana ambaye bado hajakuwa katika ukamilifu wa kimo cha Kristo. Tendo la kukua katika kimo cha Kristo linajulikana kama utakaso. Mtoto mchanga hajakuwa bado katika kimo. Utu uzima unafikiwa baada ya miaka mingi ya maendeleo na uzoefu, na ndivyo ilivyo kwa Mkristo aliyezaliwa upya. Kupata sura ya tabia ya Mungu ni tendo la maisha. Unaweza ukagraduate baada ya miaka 20, 40, una graduate tu siku unapokufa. Tena una graduate hapa duniani. Wewe huenda ulifikia asilimia 80 tu, asilimia 20 zingine utamalizia mbinguni kwa muda wa miaka 1000. Lakini 144,000 wanaqualify hapa hapa duniani.
Amina.
Anasema na tangu hapa ukamilifu wa umbo lake haujapata kufikiwa na watu wengi wa Mungu. Ukamilifu umefikiwa tu katika hisia zinazohusiana. Wakati wa kifo mtu anakuwa amefikia kiwango cha juu kabisa anachoweza chini ya mazingira yake. Mungu kamwe hamchukui mtu kabla hajafikia kiwango hiki. Yaani kama huyu mtu alitakiwa kwenda mpaka asilimia 80, huwezi kumlazimisha afike mpaka 100. Ndiyo maana tunatofautiana. Haki iliyotolewa Kristo inapatikana kwa vipimo na sio kama kiwango, katika hisia kwamba Kristo anajaza kwa upungufu wa mdhambi anayetubu kwa sifa zake mwenyewe za uungu kwa kiasi chochote mdhambi anachopungukiwa. Selected Messages volume 1 kurasa 382. Yaani ni kwamba umefikia kiwango hiki, okay, pumzika, lakini utamalizia asilimia 20 wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Mwingine anafikia asilimia 90. Hao ndio tunaita kwa mfano wale wanawali watano wenye busara wakijikaza wataishia asilimia 90.
Naam.
Wengine watatoka huko the Sunday keepers, watakuja wakati Sunday law itakapotangazwa, watatunza Sabato. Wakijikaza huenda asilimia ngapi? 70 au 80, watapumzika. Ni 144,000 tu ndio wanaoqualify na kufikia kiwango chote. Hao ndio maana wanaitwa nini? Lesser priests, makuhani wasaidizi. Asema lakini katika kizazi cha mwisho Mungu anakwenda kufanya kazi ambayo haijawahi kuonekana. Anaenda kuunda tena au kuisha zaidi juu ya hili katika mswada mwingine, washiriki wa hekalu la mwili wake na kutakasa washiriki hao wa hekalu kutokana kila unajisi. Katika siku hii halisi ya upatanisho, patakatifu pake lazima patakaswe, na utukufu wa Bwana utainuka juu ya watu wake. Watapata ushindi juu ya kuendelea dhambini, na mioyo yao itabadilishwa katika sura ya Mungu. Hawa watakatifu watakomaa kabisa kwa kuzaliwa tena katika upya wa uzima. Ndani yao uungu na ubinadamu vitakuwa vimeungana kabisa, ikiashiriwa na harusi kama ilivyokuwa ndani ya Yesu. Watafikia ukamilifu uliotolewa. Kuna kiwango na kipimo, sawa?
Yes.
Kufikia kiwango ni 144,000, wengine ni kipimo tu asilimia 70 ndio wataishia hapo. Nasema nakuwa bila kosa mbele ya Mungu na kusimama mbele yake kama ndugu za Yesu na walisi pamoja na Kristo. Watahitaji tena maombezi ya Yesu kwa sababu Mungu amekuja kwao moja kwa moja kula pamoja nao, Ufunuo 3:20, na kufanya makao yake ndani yao, Waefeso 4:15-16. Angalia pia mistari ya 12 na 13. Katika Yerusalemu mpya hakuna hekalu. Hekalu la Mungu liko na watu, Ufunuo 21:3 na 22. Huu ndio uzoefu unaotegemewa ambao tunauongelea wakati tunaposema juu ya kununua dhahabu ya imani na upendo iliyojaribiwa katika moto.
Moto.
Yaani unaposema kununua dhahabu, wewe unatumia muda wa kusoma Biblia na roho ya unabii nusu saa kila siku au dakika 20. Utalinganisha na anayecheza na vitabu hivi takriban masaa 10 kwa siku.
Hapana.
Eti bana.
Hapana.
Ndio maana nasemaje, kuna watu walioishia la sita, mwingine ameenda chuo kikuu, Pamoja na kwenda chuo kikuu, na wengine wamechukua shahada ya kwanza, ya pili mpaka ya juu. Wengine sijui, nimeona Mtanzania mmoja pia na shahada karibu 9.
Mm.
Hivi huyu wa shahada 9 utalinganisha na huyu la 6? Huyu anajua mambo mengi sana.
Hapana.
Kwa hiyo hata katika neno la Mungu kuna wanaotumia muda mwingi kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Kiwango chako kiko hapo, na hao ndio Yesu anawatafuta kuqualify kwa kati ya 144,000. Huu ndio uzoefu unaotegemewa ambao tunauongelea wakati tunaposema juu ya kununua dhahabu ya imani na upendo iliyojaribiwa katika moto.
Mm.
Kufikia uzoefu huu ni jambo la kuchukua fursa ya zawadi iliyotolewa na shahidi mwaminifu. Yaani Kristo akikupa hiki unachukua. Nasikia anasema Ufunuo 3:18 hadi 21, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Amina.
Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Kupata uzoefu huu ni fursa na hupokewa kwa misingi ya hiari.
Mm.
Tunaitwa na kuteuliwa katika tanuru la usafishaji la dhiki, kulingana na Mathayo 20:16. Angalia pia Isaya 48:9 hadi 11. Wewe ukilala njaa siku moja tu manunguniko mengi. Hata ukilala njaa, kwani Yesu hakulala njaa siku zingine?
Alilala.
Na kama tukiendelea kuwa waaminifu, yani kuwa na imani kulingana na Ufunuo 17:14, tutashiriki kiti chake cha enzi. Ufunuo 3:21. Kama hatuwezi kustahimili kurudiwa na kukinywa kikombe kulingana na Mathayo 20:20 hadi 23, tutawekwa kando kaburini katika hatua yoyote ya ukamilifu tulioifikia, na Kristo atakamilisha kutindikiwa kwetu kwa sifa zake mwenyewe za uungu kulingana na Isaya 57:1. Selected Messages Volume 1 kurasa 382. Napenda kutoa angalizo.
Mm.
Watu kama hawa watakuwa wageni kwenye harusi ya bi harusi wa Kristo, yaani watakatifu 144,000. Ni watakatifu 144,000 tu wasio na waa, wengine wote ni wageni, na kama ni wageni hawawezi kuwa bi harusi. The Great Controversy kurasa 427. Hata katika mchezo wa mpira kuna wanaochezea Chelsea sijui na Manchester, wengine wanaishia timu za wapi? Za migombani, wengine wanaojikaza Simba na Yanga. Anasema kwa wazi basi, bi harusi huwakilisha mji mtakatifu, na wanawali wanaotoka kwenda kumlaki bwana harusi ni ishara ya kanisa. Katika Ufunuo watu wa Mungu wanasemekana kuwa wageni kwenye karamu ya harusi, Ufunuo 19:9. Kama ni wageni hawawezi kuwakilishwa pia kama bi harusi. Watu wa Mungu wanaowakilishwa na mwanamke mtakatifu na watoto wake waliwakilishwa zaidi kuwa wachache. Katika siku za mwisho ni masalio tu waliokuwa bado wapo. Katika hawa Yohana anawasema kuwa wanaotunza amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. The Signs of the Times, November 1, 1999, na Seventh Day Adventist Bible Commentary Volume 7 ukurasa 972. Bei ya gharama iliyofanyiza dhahabu ya imani na upendo unaopatikana kwetu ilikuwa ni msalaba wa Kristo, yaani mateso yake kwa dhambi. Alilipa bei hiyo, alifanya kafara kamili, alimwaga nafsi yake kwa ajili yetu. Lakini ikiwa tutashiriki katika utukufu wake, yaani kupata tabia yake na kuwa halisi kwa ulisi wake, unasikia, sisi pia lazima tushiriki katika mateso yake na kutoa kafara ya haki.
Mm.
Sisi pia lazima tusalimishe yote na kuchukua msalaba wetu. Hii ndiyo gharama, gharama ya Kristo ni yani, tena unapoteseka, mimi wanasemaje? Wewe unasema hakuna mateso.
Mm.
He, kungekucha umevunjika mguu safi, ndio unakuwa Mkristo safi. Kibarua kimeota miguu, ehe, angalau utakuwa Mkristo, maana wewe ni mvivu wa kusoma Biblia na roho ya nabii, utaisomea hospitali.
Mm.
Warumi 8:16-17 nasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye, yaani kupokea zawadi za utukufu zinazotolewa na kafara yake. Angalia Mathayo 10:38. Kubeba msalaba, yaani kushiriki mateso yake, huhusisha kubeba mateso ya walio wa nyumba yake.
Mwenyewe.
Narudia hili usidhani kwamba mimi ni mjinga. Kwa nini arudie? Narudia na maana yake, yaani kubeba mateso ya walio wa nyumba. We'll have more to fear from within than from.
Yake mwenyewe. Out.
Tuna haja ya kuhofia zaidi kutoka wapi? Ndani kuliko kutoka mnyama.
Nje.
Msimshambulie wa Vatikani, hawa tunaokula nao. Mathayo 10:34-38 anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mke na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Maana iliyobandikwa kwa kifungu hiki kiuhalisia ni wale walio wa nyumbani mwake kiimani, watu wa nyumbani mwake mwenyewe na kanisa watakuwa maadui zake, na swala nyeti la ushindani itakuwa ni umiliki binafsi wa roho ya unabii na mafundisho yanayoshikiliwa na roho ya unabii kulingana yanavyopingana na Ukristo uliozoeleka. Mfano, ufafanuzi wa Roho Mtakatifu ni upanga wa Bwana juu ya watu wake. Umesikia huko? Navyosoma Biblia, navyosoma roho ya unabii, hawa wengine wasioifungua wanatafuta fungu moja tu la kuwaliwaza katika dhambi zao. Mimi nasoma yote na kuyalinganisha. Mathayo 10:40-41 anasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, na anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Wengi watainuka kinyume na ushuhuda wa shahidi mwaminifu, kadri inavyokuja kupitia kwa wale watakaoshukiwa na roho ya unabii, na hawatapokea shauri linalofunuliwa ndani yake, wala hawakubali watumishi wa Mungu kama watumishi wa Mungu, bali watawachukua kama waliopagawa na waovu. Roho ya unabii, yani kuwa na roho ya unabii ni upanga wa Bwana utakaosababisha mpepeto. Kwa nini kanisa limeasi? Kwa sababu liliacha roho ya unabii. Wale walioshindwa kununua dhahabu iliyojaribiwa kwenye moto hawatasimama katika jaribio. Nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Mathayo 13:57. Kukamilisha kupitia mateso. Utii hujifunzwa na ukamilifu huja kupitia mateso. Kuthibitisha hili, na asiwepo yeyote atakayemnung'unikia Mungu kwa kuleta mateso haya juu yao. Yesu, nahodha wa wokovu wetu, alijinyenyekeza mwenyewe na kujisalimisha kwenye tendo hili ili kuwa kielelezo chetu, kusudi tupitie tendo la maumivu tukiwa na maarifa na hakika kuwa amepitia njia kabla na kushinda. Mwalimu wangu wa theolojia kila siku alikuwa akija darasani asema, unapopata raha Mkristo, omba mwambie Mungu, leta na mateso angalau nijifunze kiburi changu kipungue. Kila siku kabla hajaanza ombi ni hilo hilo tu, asema ombea na mateso kidogo. Basi ni mpaka tukashindwa tu kwamba kwa nini kila siku hilo. Waebrania 5:8-10 anasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Yaani baada ya kukamilishwa kwake alikuwa kuhani. Ni kielelezo chetu sisi pia tunatakiwa kufikia ukamilifu na ukuhani. Angalia Ufunuo 1:6, 5:10 na 20:6. Waebrania 2:10-11 anasema, kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwepo, Akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Lakini aina ya mateso ambapo Yesu alijifunza utii hayakuwa matokeo ya uasi wake, yalikuwa ni matokeo ya dhambi za mwanadamu. Kushiriki mateso ya Kristo humaanisha kushiriki katika mateso ambamo hatustahili. Petro wa kwanza 2:16 anasema, maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso. Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Angalia pia Ufunuo 14:12 anasema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Mm. Yesu.
Imani ya Yesu ni imani iliyojaribiwa motoni, na ni upendo wa Yesu pia uliojaribiwa motoni unaowawezesha kutunza amri, kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
Mm.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hiyo tunahitaji kuandaliwa ili kuingia katika ushirika wa mateso yake, kwani hii ndiyo tu njia tunamoweza kujifunza utii.
Mm.
Kama ingekuwepo njia yoyote rahisi zaidi, Kristo angekuwa ameitoa. Ni kwa kufa kwa ubinafsi tu, kwa kubeba msalaba wetu na kumfuata, ndipo tunaweza kuinuka katika upya wa uzima bila dhambi. Moyo mpya na maarifa ya Mungu vilivyoahidiwa katika agano la milele huja tu kupitia tendo la kushiriki mateso yake. Umesikia huko?
Amina.
Kama hutaki mateso, usiamini ujumbe huu.
Mm.
Lakini ukishaamini ukasema Utatu Mtakatifu ni upagani, kafara ni hivi na hivi, mateso yanakungoja.
Mm.
Petro wa kwanza 4:1-2 anasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Petro wa kwanza 5:10 anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Sababu inayofanya tuhitaji kuvika silaha za vita wenyewe, kujivika silaha za vita wenyewe na kujiweka tayari kukabiliana na uzoefu huu ni kwamba ni jaribu la tanuru.
Mm.
Petro wa kwanza 4:12-14 anasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu na unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo. Ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Kama hakuna mateso, Roho wa Mungu hayupo na wala humjui Kristo. Mkristo anayemjua Mungu, mateso ni yanapangana. Petro hapa haongelee juu ya mateso yanayoletwa kwa dhambi zetu wenyewe. Petro wa kwanza 4:15 anasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Na wakati tunapoingia katika tanuru na kuteseka isivyo haki na isivyostahili, wakati nia zetu na tabia vinasema visivyo kama ilivyo tabia na nia ya Kristo ambaye mateso yake tunashiriki, hatupaswi kujibu kwa uasi na kujitetea, bali kujitoa wenyewe kwake. Umesikia hivyo?
Mm.
Hapa ndipo tunaiga imani ya Yesu, kwani alitegemea kabisa ulinzi wa Baba yake. Hata katika Getsemani alipomkemea Petro Kwa kuvuta upanga kutoka alani. Na ni nani angeshuhudia hili zaidi ya Petro? Nafundisha hili wale wanaofuatilia haya masomo. Kwa mfano, nilikaa nikafundisha haya masomo ya Agano la Milele, nikakazaa nikafundisha upendo wengine kwanza. Siku moja likafumuka mshiriki mmoja, alipoona mambo yameharibika, anaenda kufungua kesi ya madai, kesi ya nini? Jinai, eti wamenidhalilisha. Yaani kudhalilishwa. Nimewaambia Mkristo wa kweli, ukipigwa shavu la kushoto wageuzie la kulia.
Mm.
Wakikwambia chukua, nenda hatua moja, nenda na ya pili. Walikunyang'anya mali zako, waachie, maana wewe ni msafiri. Umenisikia huko?
Amina. Amina.
Hii dini ya Agano la Milele ni ngumu, maana watu wamesema haya ni cheo changu sijui nini, eh? Siku moja nilikuwa nasikia watu wana marumbano sijeti, huyu mwanasiasa sijeti, huyu msiba alipo popote milioni 9 yangu. Hao ni watu wa dunia. Milioni 9 yenyewe bilioni 9 ameiacha. Wewe kama ni Mkristo, ukisha nyang'anywa hata nyumba yako, mwachie Mungu atakupigania.
Amina.
Petro wa kwanza 2:23 anasema, yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Hii ndiyo imani ya Yesu tunayotakiwa kuiga.
Mm.
Angalia pia Ufunuo 14:12. Umesikia?
Amina.
Yaani hapa ndiyo patachimbika. Kwa sababu gani? Mimi nikiona Mkristo anapeleka kesi mahakamani, wanasema huyu naye mahakamani, eti mahakamani kuna haki?
Hapana. Hapana.
Mahakamani kuna haki?
Hapana.
Huko ni wapiga pesa tu kwa jina la wanasheria na mahakimu. Haki iko katika nini?
Neno la Mungu.
Biblia. Saa ngapi? Nani shahidi? Kwangu hakuna saa ngapi nani shahidi. Ukiiba maembe nasema uliiba maembe saa 6 za hii kesi inahitaji wapelelezi.
Hapana.
Katika ufalme wa Mungu hakuna shuruti, ni ufalme wa hiari. Ndiyo ni ndiyo, sio ni sio. Mungu amewaita watu wake kutoa kafara ya haki na kuweka tumaini lao lote kwake. Amewaita watu wake kuingia tanuru kali la mateso ili kuwasafisha. Yaani baada ya kunung'unika, wewe unaona kondoo anavyojiweka pale ili anyolewe manyoya.
Mhm.
Unajiweka wakipenda kukata mguu sawa. Yaani mimi ingoja tuje tuingie kwenye Agano la Milele pale ndio mtaona kwamba kumbe wachungaji wetu hamna kitu. Hamna kitu, ni wapiga pesa tu kwa jina la Yesu. Anasema utakaso wa mahekalu ya roho zao unatakiwa. Hii inafuatana na utashi wake. Kama tukiitoa wakfu kwa utunzaji wake, basi tutachaguliwa katika tanuru la mateso. Kilio kikuu ni nini?
Mhm.
Kilio kikuu sio kusema nini ni msabato. Hakuna kitu wa kufikisha kwenye tanuru la nini?
Mm.
La moto kama la Shadraka, Meshaki na Abednego. Nasema hatuna mjadala, tuko tayari kwenda. Huo ndio Ukristo.
Amina.
Angalia Isaya 48 mstari wa 10. Na kama tu waaminifu, yani kama imani yetu katika wema wake wa upendo na rehema na haki vitabaki imara mbele za dhiki ya kutisha, kama tunaweza kulinda tumaini letu wazi, basi tunakuwa walioitwa na kuchaguliwa na waaminifu. Angalia pia Ufunuo 17:14. Kisha tunahesabiwa kati ya wale walio na subira ya watakatifu na imani ya Yesu. Kama wewe ni mshindani, yani unashindana na watu, hamna, wamenionea mimi ndio nitakuwa kuwa president. Jamani, kama una mashindano kama hayo, hiyo ndio imani ya Yesu.
Hapana.
Mungu ametoa wito kulingana na Ufunuo 14:6-7. Uchaguzi ni wetu, na kiwango tunachoweza kubaki waaminifu huamua nafsi yetu. Hii ndiyo hukumu ya walio hai. Ngoja nieleze. Ujumbe wa malaika wa kwanza huleta injili ya milele na kuwaita watu wa Mungu kumcha na kumpatia utukufu, kwani saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 16, 14:6-7. Injili ya milele ni habari njema ya dhambi zilizosamehewa na mlango wa kutolewa njia ya wokovu kutoka dhambini na kutoka katika adhabu yake ya mauti ya milele. Ni kusema kweli kiini cha agano la milele. Kulingana na mtazamo wa fursa hii ya ajabu, Tumeitwa kumcha Mungu na kumtukuza. Kumcha Mungu haimaanishi kuwa na hofu juu yake, bali humaanisha kumheshimu na kumcha kwa zawadi yake ya ajabu ya mwanadamu. Kumpatia utukufu humaanisha kumpatia nafasi yake kwa kile alichokifanya, kumshukuru kama Mungu wa upendo na haki. Sababu ya yeye kututaka kufanya hili ni kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Kwa muda mrefu tumehesabu hii hukumu kurejea kwa watakatifu, kuanzia na wafu na kisha walio hai. Yaani tumechukua kumaanisha hukumu yetu kwamba tunahukumiwa na yeye, na hakuna shaka kuwa hii ndiyo humaanishwa. Hata hivyo, maana haijaelezwa kikamilifu kwa tafsiri hii moja, kwani hakuna fikra za mtu zinaweza kueleza kikamilifu kifungu hiki cha maandiko, kulingana na Education ukurasa 171. Miaka michache iliyopita kulionekana katika jarida la Review and Herald, ni jarida la Wasabato, siku hizi linaitwa Adventist Review, makala iliyoleta mtazamo mwingine, moja ambayo binafsi nilikuwa nimeshikilia kwa muda mrefu. Asili ya haki ya tabia ya uungu awali ya yote ilitiliwa mashaka na Lusifa, na kwa mfuatano wa mara kwa mara imewakilishwa visivyo na yeye kwa miaka maelfu. Katika kizazi cha mwisho, asili ya kweli ya tabia ya Mungu itatetewa. Haki yake lazima ifunuliwe kikamilifu, lazima ithibitishwe machoni mwa ulimwengu wake. Saa ya hukumu yake imekuja, yani kuhukumiwa kizimbani, saa ambayo mashahidi wake wanatakiwa kuja mbele na kumtangaza kuwa mwenye haki, kumpa utukufu. Kwa muda mrefu ameahidi kuwa Yesu alikuja kuokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Sasa ahadi hiyo lazima itimizwe katika maisha ya watakatifu 144,000. Maelfu mahekalu yao lazima yatakaswe kikamilifu, yaani isibakie dhambi. Lazima washuhudiwe kwenye hukumu yake, wakithibitisha kuwa neno lake hakika ni kweli na kwamba tabia yake ndiyo yote aliyodai kuwa. Yaani watakatifu 144,000 au mitume 12 watahubiri dunia hii hata miaka 7 ni mingi, muda mfupi mno. Kwa nini? Tabia yao inatisha. Yaani Tanzania wanaweza kuwepo watatu au watano, Kenya labda sita, labda huko Malawi wako. Yaani niwaambia kwamba pale palipo na watu wengi watawekwa wengi, palipo na wachache kama kule China watakuwa wengi zaidi. Yaani tabia, maisha yao wenyewe, mjumbe ana ujumbe na anafanana nini na ujumbe. A messenger has the message and resembles the message. Maana yake ni kwamba maisha yake Ukristo sio wa kuparedi, hey, mimi ni mchungaji, maisha yako je, yanaendana? Hiyo ndio hukumu. Yaani saa ya hukumu yake imekuja. Saa mimi ndio niko nahukumiwa. Haya, nisemeni sasa, huko hapo barazani wanashindwa wafike wapi? Nyumba yako imechukuliwa, haya chukua. Na nini tena? Mimi kuna siku moja niwaambia watu kwamba kila kitu chukua, lakini imani mniache.
Amina.
Yaani chukua kila kitu, hata koti chukua, shati chukua, lakini kwenye imani hapo hapana.
Amina.
Tutaendelea na hili somo kwa siku ya kesho na tutazidi kuendelea jinsi gani agano linatolewa. Kwa leo tuishie hapa tuweze kuhitimisha. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Nasikia huko hizi kweli nazozileta, wengine wanasema hivi huyu analeta mambo gani? Lakini wale watakatifu 144,000 watanielewa.
Amina.
Mjumbe wa Mungu anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Nadhani naweza kukampeni eti nipate watu 500 Tanzania? Hakuna. Naweza kupiga Tanzania nikaishana kupata 6 au 7 watakaofikia kiwango kinachotakiwa. Wengine wote watakuisha kwa nini? Wasindikizaji au nini? Wanawali wenye busara.
Tena wengine bado wana mashaka na mimi, lakini najua nachokifanya.
Yes,
Kazi yangu mimi ni kuamsha biharusi, kutayarisha biharusi wa Kristo ili waweze kufikia kiwango kinachotakiwa. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Mashujaa ni karibu karibu.
Wachache.
Kuna hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja. Ikiwa unachukua vingi kwa ajili ya kuwapelekea na kufanya watu na kufanya uinjilisti, kuanzia nakala 100 utapata kwa shilingi 2,500 tu na kupatia. Nenda kagawe, eh? Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Nasikia eti kanisa bado, kanisa la SDA bado ni la nani alikwambia masalio? Hao labda ni masalio ya shetani. Mimi nakwambia limeasi. Vigezo ninavyo, ukitaka nitakuletea. Na hiki kitabu kinakuelezea kwamba waliupata wapi Utatu Mtakatifu. Ninyi wa Sabato, ninyi maprofesa, mniambie Utatu Mtakatifu uliingiaje ndani ya kanisa la SDA? Ni kwenda kula meza moja pamoja na nani? Na mnyama. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Unajua, unaelewa maana ya ukengeufu eti? Ukengeufu ni nini?
Ukengeufu ni kutoka kwenye mstari.
Umekosea bwana. Yaani kanisa lolote likishapokea Utatu Mtakatifu tunasema limefanya nini? Limekengeuka.
Limekengeuka.
Hili kanisa Katoliki la Kirumi mwanzoni ndio lilikuwa Apostolic Church. Ndio walikuwa beba nuru.
Yes.
Walipokubali Utatu Mtakatifu mwaka 325 wakakengeuka. Wasabato walikuwa wameitwa ili kuweka madanganyifu ya shetani yote wazi, wakaambiwa wasifuate Utatu Mtakatifu, na wengi wao walitoka katika kanisa linaitwa Christian Connection. Walipopokea Utatu nao tunasema wamefanya nini?
Wamekengeuka.
Wamekengeuka. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi au ubatizo kwa wale wanaotaka ubatizo. Jamani, unaposikiliza haya mahubiri yangu, kama uko makini, si ajabu wengine watakuwa wananifuata kwamba niko tayari, nini kinazuiliwa, maana maji yako hapa.
Amina.
Njoo ubatizwe. Umesikia jamani?
Amina. Amina.
Njoo ubatizwe, niko karibu na ziwa, ukitoka Dar es Salaam, kama umesha, yani sina haja ya kukuhoji maswali mengi. Masomo haya leo niko namba ngapi?
49.
49 na bado nitaenda mpaka 200.
B. Amina.
Utanielewa tu. Mimi hapa siko kwa ajili ya kubahatisha. I know what I'm doing. Na kwamba wale waliotayarishwa na Bwana wote watapokea kweli hizi, lakini wale ambao hawajatayarishwa siwezi kuwalazimisha.
Mm.
Kwa hiyo angalia hizo namba za simu zinazopita hapo, unaweza ukanipigia simu.
Mm.
Haya, natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10:7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kitakuwemo tu, ujumbe utapelekwa.
Mm.
Hata ukakataa kutoa pesa, Mungu atainua mawe.
Mm.
Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ziangalie zinapita hapo kwenye skrini.
Mm.
Mitandao ya pesa nayo inapita kwenye skrini.
Amina.
Tuma pesa yako, itafanya kazi kubwa tu. Tunahitaji kupeleka vipeperushi kwa wingi, tunahitaji kupeleka vitabu kwa wingi. Viko vitabu vingi hatujavichapa. Hivi tumechapa takribani nakala zaidi ya 10,000 na huenda tukachapa nakala zingine 10,000 ili angalau watu watoke usingizini.
Amina.
Mungu atubariki. Karibu tena katika somo jingine kesho. Amina.
Amina. Asante sana Dr. Paul. Asante pia ndugu mtazamaji kwa jinsi ulivyokuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa naye Mchungaji Paulo.
Naam, naomba niongee kwa dakika chache tu kidogo hapa tunapomaliza somo letu la leo. Wale ndugu zangu ambao walipata vitabu hivi nawapongeza, Mungu na wabariki kadri mnavyoendelea kujifunza. Ujue watu wanavyokiona hiki kitabu wanaweza kuona ni kidogo sana, lakini leo nataka niwasomee angalau vichwa tu vya topics zilizopo ndani ya kitabu hiki. Kuna mada nzuri ambazo utajifunza vitu vya ajabu sana na utaelewa mambo makubwa. Sura ya kwanza inasema kwa nini badiliko? Kwa nini badiliko? Kumbuka title inasema badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Sasa katika sura ya kwanza kabisa utajifunza kwa nini badiliko. Katika sura ya pili utajifunza je, Yesu ni Mungu? Utajifunza kwa kina na utatoka na majibu sahihi. Sura ya tatu inasema uumbaji na ibada. Sura ya nne anasema ukweli wa kihistoria, waasisi hawakuwa wana utatu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu hiki ndugu zangu ni kitabu makini ambacho kitakusogeza mbali kutoka na pale ulipokuwa, kitakuongezea maarifa makubwa na kutambua wapi unapaswa kusimama. Lakini sura ya tano anasema ukweli endelevu juu ya kanuni zilizoanzishwa na waasisi. Lakini sura ya sita anasema mwenendo wa mambo husika ya kihistoria. Ni mwenendo wa mambo husika ya kihistoria. Sura ya saba nitasoma tu kwa haraka, anasema aliyeingiza utatu kwa Waadventista. Hiyo ni sura ya saba. Hapa ndo utaenda kuwakuta wakina Dr. Leroy Edwin Froom, jinsi ambavyo waliingiza mambo yao humu, kwamba aliyeingiza utatu kwa Waadventista ni nani, utamjua ni nani.
Leroy
Sura ya nane anasema msaidizi au Roho Mtakatifu. Ni msaidizi au Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu. Lakini sura ya tisa anasema maandiko yatumiwayo katika kutetea fundisho la utatu. Kuna maandiko mbalimbali kama vile Mathayo 3:16 hadi 17 huko. Yapo maandiko tofauti tofauti utayaona yamewekwa hapo. Utajifunza namna ambavyo wanayatumia kutetea fundisho hilo la kimashetani, lakini ukiyachunguza vizuri na ukayatafakari yako tofauti na jinsi ambavyo yanatafsiriwa kwamba yanaunga mkono utatu. Lakini sura ya 10 anasema uasi nyuma ya pazia. Bwana Yesu asifiwe, kwamba kuna uasi nyuma ya pazia. Unaweza ukaona kwamba viongozi wetu kanisani huko nao wanakwambia sabato njema na mambo yake mema, lakini kuna uasi nyuma ya pazia wanaofanya ninyi washiriki hamwezi mkaujua. Lakini kupitia kitabu kidogo chenye bei ndogo utaweza kuyajua mambo hayo makubwa. Lakini sura ya 11 na hiyo ni hitimisho. Katika hitimisho hapo utaona conclusion ya vitu mbalimbali. Mungu na atakubariki utapoendelea kujifunza. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama unavyojitoa kununua mambo yenye gharama, vitu vyenye gharama, vitu vyenye thamani, roho yako pia ni ya thamani sana. Kwa hiyo jiandae tunapoihama sayari dunia kwa kuilisha roho yako, kwa kuilisha nafsi yako ili iweze kufikia viwango vya kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu na atubariki. Karibu tena katika kipindi kingine cha somo la 50. Nadhani itakuwa ni 50 sasa.
Kesho tunamalizia 49C.
49C.
Hii somo ni refu.
Amina. Basi karibu katika 49C tutakapokuwa tukiendelea kuchambua kuhusiana na agano la milele. Mungu na atubariki. Basi tunapomaliza na tumshukuru Mungu.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa masaa haya ya jioni. Tunakuomba Bwana ukatutakase kwa ile kweli, Utuweke wakifu kwa kazi yako takatifu iliyo mbele yetu.
Amina.
Wakati wengi wanajitenga kutoka kwetu, basi tukapate kukusanya ushujaa kutoka kwao. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.